Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Katika kufuatilia utekelezaji wa ujenzi wa meli hizo, mambo kadhaa yamejitokeza. La kwanza tuliona kwamba ndani ya mkataba ule au mkandarasi ana mtu anaitwa agent. Sijui agent ni nani, mwakilishi ni nani sijui. Wakala. Ana wakala yupo Tanzania, ambaye wakala yule anatakiwa kulipwa milioni 2 dola kwa kila meli tutakayojenga. Meli ya chini ilikuwa na milioni 1.9 pamoja na vimalipo vidogo vidogo vinakwenda kwa wakala aliyepo Tanzania. Nikaomba mkataba wa wakala nikaupata. Kazi za wakala ni kufuatilia tenda zitakazotoka Tanzania, kuomba hiyo tenda, kujaza dokumenti za tenda na hivyo na hivyo, ni operational. Lakini wakala analipwa kwa kila meli itakayotengenezwa Tanzania milioni 2, milioni 1.9 dola. Nikachukua hatua za kuagiza vyombo wamtafute wakala na waongee naye. Walifanya kazi yao. Lakini nami nikamwita huyu mkandarasi aliyeshinda hii tenda. Mwisho kaomba radhi na kukubali kuachana na wakala. La pili lilojitokeza katika matayarisho ya kumfuatilia mkandarasi kujenga meli hizo, matayarisho yake yalikuwa yanatia wasiwasi na hakuonekana kwamba yuko tayari kujenga meli hizo. Kutokana na wasiwasi uliopatikana na serikali, tukaamua kuunda timu ya wataalamu. Timu ya wataalamu kutoka sekta mbalimbali. Tuliunda timu kutoka Wizara ya Ujenzi, tuliunda timu mjumbe mmoja kutoka wakili mkuu wa serikali, mjumbe mwingine tulimtoa kampuni ya huduma za meli, mjumbe mwingine tukamtoa jeshini kitengo cha Navy. Hii ndio timu ambayo tuliitaka iende Uturuki, waende wakafuatilie hadhi au hali ya huyu mkandarasi aliyeshinda hii tenda. Yaliyojitokeza ni haya yafuatayo, kwamba katika kumtafuta huyu mkandarasi imegundulika kwamba UTEC huyo mkandarasi haina eneo lake la ujenzi wa meli, yani shipyard. Badala yake imekuwa ikipata zabuni na wao ni madalali, wanachukua zabuni, wanatafuta kampuni nyingine, wanawapa kazi, wao ni madalali. Lakini pia iligundulika kwamba mbali na maelezo kuwa kampuni hii ina fedha zinazotosheleza, ilibainika kwamba uwezo wake wa kifedha ni mdogo mno, kwa sababu mpaka timu inaondoka Uturuki wameshindwa kutoa statement ya fedha walizonazo. Lakini jingine ni kwamba wasifu wa kampuni na uwezo wake katika ujenzi ni wa mashaka, kwani haipo hata kwenye orodha ya wajenzi wa meli inayotolewa na Umoja wa Wajenzi wa Meli nchini Uturuki, yani Association of Shipbuilders pale Uturuki. Hii kampuni haimo, na hiyo ndio ilituthibitishia kwamba hawa ni madalali. Lakini pia haikuwa na wafanyakazi wenye sifa za ujenzi wa meli na wala haina mitambo ya kujenga meli. Hadi sasa kampuni hiyo haijafanya lolote kwenye kazi hii ambayo tulisaini nao mwezi Juni mwaka huu. Eneo ambalo walilitumia ni kampuni nyingine inaitwa, maneno ya Kituruki sijui kama nitaweza kuyasema, HK Erzjili Shipyard, kampuni nyingine kabisa ambayo hata yenyewe ilipokaguliwa ina uwezo wa kufanya tu matengenezo ya meli na kutengeneza boti ndogo ndogo. Lakini ndugu zangu, tujiulize, tenda hii ilipotoka ilitolewa Na bodi ya tenda ya wizara husika au shirika husika. Shirika lile lina bodi ya wakurugenzi ambao wamepitisha tenda hii. Lakini pia niseme nina taarifa kwamba hata huyu mkandarasi alifanyiwa due diligence ambayo imesema yuko positive, lakini timu ilipokwenda yaliyobainika ni hayo. Sasa haya tumeyabaini hivi karibuni. Huko nyuma yametokea mangapi? Yametokea mangapi? Waziri, na hili nalo ni mzigo wako, naomba tenda bodi iliyohusika, bodi ya wakurugenzi, jiulize tena kwamba hawa watu, hivi vikundi viwili bado vinafaa kukaa kwenye hili shirika kama miradi iliyokuwa ikipitishwa ni aina hii. Ndugu zangu, nimemwambia waziri achukue hatua ya kusimamisha hiyo tenda akishirikiana na mwanasheria mkuu wa serikali ili kunusuru fedha zetu zisiliwe na wajanja wachache. Lakini kinachosikitisha ni kwamba mzalendo wa ndani, sijui tumuite mzalendo au mwananchi, mwananchi wa ndani anashirikiana na wajanja wa nje kuchepusha pesa zote hizi ambazo zingekwenda kwenye kutekeleza maendeleo ya wananchi wanyonge kule chini. Tuna uhaba wa madarasa, napita nikikopa. Tuna uhaba wa vituo vya afya, tunahangaika. Tuna uhaba wa pembejeo za kilimo, tunatafuta fedha. Lakini huku kuna wenye raha zao wamekalia fedha, wanapitisha miradi wanavyotaka na wanazitumia wanavyotaka. Bodi zipo, tenda hizo sijui tenda komiti zipo, mambo ni kama hayo. Naomba waziri, fanya marekebisho unavyoweza kwenye wizara yako. Kama huwezi, njoo tukae kitako, mimi, wewe, katibu mkuu kiongozi, tuone jinsi ya kufanya marekebisho kwenye wizara hii ili mambo yaendelee. Lakini fedha hii inatumika hivyo papo hapo kukiwa na wafanyakazi tele wale kule wa ngazi za chini ambao maslahi yao na stahiki zao pengine hawapati kwa wakati au yako chini. Watu wale fedha hii wangepewa, wangepata motisha ya kufanya kazi zaidi kuliko kuwavuta mnakowavuta sasa. Kazi ni kubwa, mapato ni machache. Mheshimiwa Waziri, nilikuweka kwa kukuamini, nilikuweka kwa kukuamini, na naomba nenda kasimamie kazi hii kama ninavyotarajia, na utakaposhindwa njoo niambie, dada, nimeshindwa. Nitaangalia mwingine ambaye labda ataweza kunisaidia, lakini haya hayawezi kuendelea. Ndugu zangu, kuna makundi wanajua wanayoyafanya ndani ya serikali. Ni makundi hayo hayo yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita, ufisadi umerudi, mambo yako ovyo. Kumbe wao ndio wako ovyo, na mambo yale hayakufanyika ndani ya awamu ya sita, yalifanyika huko nyuma. Gari bovu linaangushiwa awamu ya sita. Sitakubali, sitakubali. Niliapa kusimamia haki za wananchi, nitasimama nao, nitasimama na kutetea haki za wananchi, sitakubali. Baada ya kusema hayo, narudia tena kupongeza, sijui niwapongeze TPA. Nadhani kwa kazi zinazoendelea niwapongeze tu ili niwape moyo muendelee kufanya mazuri zaidi. Lakini vile vile niwalaumu kwa haya ambayo yalitokea na hamkuyachukulia hatua. Kwa maana hiyo, mimi uwezo wangu ndani ya wizara hii ni kuvunja hizo bodi, kumuondoa mwenyekiti. Kwa wenye viti wote wawili, nadhani bodi ya shirika la meli, sijui kama niliiunda upya au vipi, nitakwenda kutizama ya zamani ile ile. Kwa hiyo wenye viti wote wawili wa bodi nimewaondoa.
Waziri, utafanya palipobakia. Tenda bodi hizo si uwezo wangu, ni uwezo wako na watu wako. Nasubiri nione kitakachotokea. Hatuwezi kuendelea na mambo haya. Halafu mnachukua malawama mnatupia kuliko husika. Haiwezekani. Kwa nawapongeza kwa kazi inayoendelea, kazi iendelee, na kwamba eneo hili sasa limezinduliwa rasmi na kazi ya kushusha na kupakia mizigo sasa iendelee kwa ufanisi na weledi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.
Jamani, wote tusimame na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Bado, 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 piga makofi mengi. Bandari!